Naam, mwingine ana maswali yake mawili. Swali la kwanza anasema kwamba mtu kauza nyumba yake ya urithi kwa mume wake, pesa ziko benki, je, inafaa kutolewa zaka? Pesa sio inafaa kutolewa zaka, pesa zitolewe zaka ikiwa zimefika kiwango na zimepitiwa na wakati unaotakiwa. Ni wajibu kutolewa zaka zikiwa benki, zikiwa popote pale. Mfahamiana eh? Madamu mwenyewe inawezekana ukazipata ukazitumia, basi utazitolea zaka. Halafu swali lake la pili anauliza mtu hawezi kuamka asubuhi, anaamka kwa taabu sana, kuumwa maumivu makali. Kwa hivyo, je, anaweza kuakhirisha sala, yani kaja kasalisha baadaye akishamka, ni baada ya kutokoza jua akalipa? Hapana, madamu anaweza atasali anavyoweza vyovyote vile, hata kama ikiwa yani, kama unavyojua, hata ifika hadi kwa mtu apige takbirati tu atapiga anavyoweza kusali vyovyote vile, atasali kitako, atasali nini, yani anavyoweza, lakini lazima asali madamu anaweza, japo kuweza kidogo, basi atatumia hivyo hivyo uwezo wake, ndio hapo atasali hivyo hivyo anavyoweza. Tumefahamiana eh? Ama alikuwa hawezi kabisa, hakuna uwezekano kwamba yeye haamki isipokuwa taimu hizo jua limeshachomoza ndo haamki, yani hakuamka, atalipa. Lakini anayeweza kuamka amke kwa hali yote ile, amka asali, halafu tena utaendelea kulala tena. Na uwezo wako wote kusali namna unavyoweza, kusali kitako, kusali kulala, kusali vitu utavyoweza vote, ndio hivyo hivyo. Mfahamiana eh? Basi ni hivyo, Allahu tabaraka taala a'lam wa ahkam.